Namba 8, 6 na 7 hapo, namba 8, 9, 10, namba 10.
Kutoka wilaya ya Kigamboni, wilaya zote zipo. Tulikuwa na watu kutoka Ubungo, Kinondoni, Ilala, Kigamboni na Temeke.
Kwa majina anaitwa Vijao Mali Tebani, mwenyekiti wa Mama na Baba Lishe. Leo tulikuwa tuna jambo la Vitumbua Festival. Lengo la Vitumbua Festival ni kuhakikisha mama na baba lishe mchoma vitumbua anatumia nishati safi. Tulikuwa tunafanya mashindano na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mshindani lazima upate ushindi. Tumempata mshindani wetu anatokea wilaya ya Kigamboni. Dada kapika vitumbua vizuri. Kulikuwa kuna upepo lakini vitumbua vyake havikuungua na pia vilikuwa vina ladha nzuri. Na pia kama kauli yetu inavyosema, vaa kishua, pika kishua, kuwa mama na baba lishe wa kishua. Katika kupika vile vitumbua hakuweza kuchafuka. Kwa hiyo tumepata mshindi kama hivyo, tumempa pesa kama tulivyokuwa tumeahidi. Tunawashukuru sana wadhamini wote waliokuwa wametudhamini. Tumepata mshindi mmoja mbaba. Wakina baba wengi wanakuwa wanadharau vitu kama hivi tunavyofanya sisi wanawake, ndio maana hawakujitokeza. Lakini si kwamba hatuna babalishe wanaume, tunao, lakini kama mnavyojijua nyewe wanaume huwa mnatuchukulia poa sana sisi wanawake. Lakini napenda nichukue nafasi hii kuaminisha kwamba wanawake tunafanya vitu vikubwa. Kama leo mmeona watu walivyokuwa wamefurika kwa wingi na hatujafanya mambo ya Kiswahili, watu wamepata zawadi zao, wameondoka na pesa zao taslimu. Tuna malengo makubwa sana juu ya mama lishe na baba lishe. Mama lishe wengi wanaangalia vitu vya kupita, lakini sisi kama UMALITA tunataka tuwajengee uwezo wa kujiamini na tuwatafutie soko.
Mimi naitwa Joha Julius Madata, ni katibu taifa wa Umoja wa Baba na Mama Lishe Tanzania. Tulikuwa tuna Vitumbua Festival ambayo tumeiandaa ndani ya mwezi mmoja. Lengo halisi la Vitumbua Festival ilianza kwa kutaka kuwashika mkono, lakini kubadilisha taswira na utaratibu wa biashara zao au wachoma vitumbua ambao wengi hawapo kwenye maeneo rasmi. Kwa hiyo tuliingia mitaani kwa sababu tulikuwa tuna gesi au nishati safi ambazo tulikuwa tumepata kwenye kongamano letu la tarehe 21 la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tukaingia sokoni, tukaanza kugawa soko kwa soko, mtaa kwa mtaa, tukagawa mitungi mingi sana, lakini lengo letu kubwa haikuwa tu kugawa mitungi, ilikuwa kuhakikisha baba na mama lishe hawa ambao ni wachoma vitumbua wanatumia nishati safi. Kwa lengo la Vitumbua Festival ni kuwafanya hawa wachoma vitumbua wote watoke kwenye mkaa, kuni, watumie nishati safi.
Kwa majina naitwa Mwanamisi Amadi Pachera, kuja kushindana kuhusu kupika vitumbua tukiwa ni mamarishe. Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, nimetoka mshindi wa kwanza, nimepata pesa taslimu 300,000, nimeambiwa nina zawadi nyingine kiwanja, nikapewa na mtungi wa gesi na tisheti, nashukuru pia. Nyingine ni ubora wa vitafuno ambavyo ninavyovipika. Japokuwa ni wote tunapika, lakini mapishi tunatofautiana. Na mchele ni mmoja, mapishi tofauti. Kwa kila mtu na kiungo anachokiunga. Ila namshukuru Mungu, Mungu ameniwezesha, sikuwa na papara, sikuwa na haraka, nimefanya kama ilivyotakiwa kufanya mpaka nikachaguliwa kuwa mshindi wa kwanza. Nimeambiwa kwamba nitatafutiwa tenda kwenye hoteli kubwa moja na sijajua hoteli gani, lakini pia nitashukuru Mungu nitaipokea salama na nitaenda kufanya kazi ya vitumbua. Nimeanza kama mwaka huu wa 5 au wa 6. Nashukuru Mungu nachokipata, nasaidia watoto wangu, nasaidia familia yangu, maisha yanaenda. Nawaomba wote wamama wenzangu, wadada wenzangu, wabibi wote tufanye biashara, tufanye mamalishe, tuwe yani wamama wajasiriamali.
Naitwa Ahmadi Abdalla Lioa. Hii kazi yangu nimeanza zamani sana. Nimeanzia toka niko Mwananyamala, nimefanya kazi hii, nimefanya sana kazi posta hapo Magomeni, Mwembe Chai, wala sichoki sana kumwomba Mwenyezi Mungu. Naomba jitahidi sana, niwe bora sana na vitu vyangu mimi mwenyewe sinaifanya. Naomba wenzangu sana hata msiokee aibu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kuanzia leo nimeshapata riziki. Sikutegemea kama nitapata hela hii niliyopata. Nimepewa gesi, nimepewa fulana na vingine vinakuja kuja kunigeia. Mafanikio yangu kutokana na mimi mwenyewe na ubora wangu wa kazi. Ndio maana nimepata vitu hivi. Mafanikio yangu kujituma mimi mwenyewe, sijaoni aibu wala nini. Unaona? Ndio mafanikio yangu no nayaona mimi mwenyewe.